Miwili nyuma nilikutana na msichana ambaye anakaa nje ya mgahawa na kuitumia talanta yake katika kujipatia kipato na kukidhi mahitaji yake chuoni. Naye si mwingine ni Mhelepu Shilingi. Je, ni mafanikio gani aliyoyapata? Mimi ni Hadija Halifa, twende tukashuhudia mafanikio ya msichana huyu.
Habari za siku?
Nzuri.
Karibu.
Asante. Baada ya muda mrefu hatujaonana.
Ndio. Kitambo kweli.
Sasa na leo tena nimekuta unatoa picha nyingine.
Ndio.
Hii picha inamaanisha nini?
Kama tunavyoiona ni msichana mdogo amebeba samaki, bado naiendelea, kwa yuko kwenye mwendelezo naichora. Ina portrays kama mimi na wewe tulivyo wasichana majasiri kufanya kazi na kuendelea kujenga taifa letu. Nimeweza kuongeza ujuzi pia kutokana na hii sanaa, nimeweza pia kupata muda wa kujifunza sanaa zingine. Pia nimeweza pia kuweza kutransfer hizi skills ambazo ninazo kwenye hii sanaa ninazofanya kwa watu wengine, kwa maana nimeweza kufundisha pia watoto na wakubwa.
Je, changamoto ulizokuwa nazo zimepatiwa mwarobaini?
Sikuwa na changamoto kubwa sana Hadija, lakini changamoto ambayo ilikuwa inaiona ni mitazamo ya watu. Watu walikuwa wanahisi hapa barabarani ni kupoteza muda, walikuwa wanahisi ni hizi kazi sio za kufanya wasichana, lakini sasa dunia imebadilika. Vipaji sasa hivi vimekuwa kama ajira. Kwa hiyo watu sasa hivi wanatoa ushirikiano na wananitia moyo pia na wanawaambia wengine kupitia hii hadithi yangu ya msichana jasiri kuweza kufanyika kama inspirational kwa wengine.
Hongera sana Mhelepu, hakika umeweza kupiga hatua kubwa. Ama kwa vijana wa sasa hivi wanasema umeupiga mwingi. Je, umeweza kuziishi ndoto zako?
Hakika Hadija, ninaishi ndoto zangu. Ile interview tuliweza kufanya miaka 2 iliyopita imenipa mafanikio makubwa sana. Kwanza kabisa nilitamani kuwa brand ambassador wa makampuni makubwa, na hakika baada ya ile interview watu wameniona, wakanitafuta, wakanipa tenda hiyo. Ndio kingine, nimeweza kupewa tuzo ya heshima na mbunge wa viti maalum kama msichana jasiri anayepambania ndoto zake katika kujenga uchumi wa taifa. Nimeweza kuwa artist mkubwa pia sasa hivi.
Wapo ambao walimshuhudia Mhelepu wakati wa uthubutu. Je, utofauti uko wapi?
Utofauti kwa sababu unaangalia picha zile za mwanzo na picha za sasa hivi, unaona kuna tofauti, kuna improvement, yani mabadiliko yapo. Ndio maana ameweza kuwafumbua vijana wengine na naona nao wameweza kujiendeleza na kufanya kazi vizuri.
Naona vitu vingi sana kwa Mhelepu tangu ameanza hii kazi ya sanaa. Kuna mambo mengi nimeona utofauti mkubwa sana. Sanaa yake imemfanya awe amejiajiri mwenyewe kupitia kwa wateja ambayo wako hapa. Amejitahidi sana upande wa kujiboresha kwenye sanaa. Yaani wakati alikuwa anaanza, alikuwa anahitaji muda mwingi sana kufanya hii sanaa yake.
Narejea tena kwa Mhelepu, wito wake ni upi kwa jamii?
Wito wangu mkubwa kwa jamii, ningependa kuanza kwanza na wazazi waendeleze kuvikuza na kuimarisha vipaji vya watoto wao. Pia kwa serikali kuweza kutia nguvu zaidi kwa vijana, kuweza kutoa hata kuanzisha masomo ya sanaa kwa vijana ambao wanatamani kufikia ndoto zao, kuwa na nguvu ya uthubutu na kujaribu.
Huu ni ujumbe kutoka kwa Mhelepu. Wazazi pamoja na jamii, ni jukumu lenu kuhakikisha mnaibua talanta zilizo ndani ya watoto wenu. Na vijana, uthubutu unahitajika katika kuziishi ndoto zenu. Mimi ni Hadija Halifa. Kwa heri.